Dar es Salaam Young Africa kipindi hiki ambacho tunaiona na Dar es Salaam Young Africa kipindi hicho, tofauti yake labda kwako hasa ni nini?
Tofauti yake kipindi kile sisi tulikuwa tunacheza mpira kwa kujitolea, tulikuwa tuna wadhamini kama hivi, na vile vile tulikuwa sisi tunacheza wenyewe. Mchezaji mgeni alikuwa hawezi kupata nafasi. Lakini sasa hivi utakuta kuona leo wachezaji watano, sita, saba wageni wanacheza, wazawa unakuta wanacheza watatu au wanne. Kwa hiyo tofauti kwanza nianze na
Umesema ulichezea Simba lakini inaonekana ni mwananchi. Kipindi hiko ulivyojiunga na Simba, ushawishi gani ambao uliutumia mpaka ukaitumikia Simba?
ya, kwa sababu kazi ni kazi. Kwa Simba nimecheza mara mbili, Yanga mara mbili. Na maana misimu miwili miwili. Kwa sababu nilikuwa mwaminifu na nilikuwa nafanya kazi kama kazi. Kwa sababu mimi mpaka kuja kujulikana ninaipenda Yanga baadaye nishastaafu mpira muda mrefu. Kwa sababu nilikuwa najua kazi yangu ni nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi. Unaona? Na ndio maana nikacheza Simba misimu miwili na Yanga misimu miwili.
Ulipokutana na Yanga sasa ile dabi, ulikuwa unakiwasha kama kawaida?
Vibaya mno. Yaani nilipokuwa nachezea Simba nikicheza na Yanga nawasha na nikutana huko nawasha. Kwa sababu mpira ni kazi yangu. Kwa sababu ninapofanya vibaya ina maana kwamba nitakuwa nimejaribia mimi soko langu au CV zangu katika maisha.
Wachezaji wa siku hizi tunaona hawako kama wewe. Unakuta mtu labda yeye anaipenda Yanga, labda anaichezea Simba, lakini akikutana wakikutana kwenye dabi haonyeshi performance nzuri. Ushauri wako?
Mimi nasema hicho sio kitu kizuri kwa sababu mpira ni kazi kama kazi nyingine na ni maisha. Naweza nikatolea mfano wa mdogo wangu Mlishongasi. Baada ya kusema yeye Yanga damu. Umeona baadaye ulipokuja kuachwa na Yanga inakuwaje? Si unahangaika kutafuta timu. Lakini kwamba unapocheza mpira unafanya kazi kama kazi yako. Sawa eh? Una maana hata ukiachwa na timu hii utachukuliwa na watu wengine kwa sababu hujulikani wewe uko sehemu gani. Lakini kitu ambacho kipo moyoni mwako. Lakini kwenye kazi fanya kazi. Mambo mengine yanakuja baadaye. Umeona? Kwa hiyo hicho kitu mimi nawashauri wadogo zangu kwamba waheshimu kazi kama kazi nyingine. Unaelewa eh? Na ndio maana mimi ya kucheza huko mara mbili kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na kujua kwamba hii ni maisha yangu.
Mwananchi Media Day, hii ni mara ya kwanza kwenye historia, unaizungumziaje?
Mimi nasema viongozi wetu Bwana Mshindi Msolwa na viongozi wenziwe na wadhamini wetu GSM wamefanya jambo moja zuri sana na ni jambo la kuigwa, kwa sababu unapofanya kitu kizuri unapoiga sio kama wewe mpumbavu, bali na maana wewe unaweza ukabuni zaidi ya kingine cha hapo. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa walichokifanya kwa sababu hakuna kitu kizuri kama media. Media inaweza ikakuweka vizuri na media inaweza kukubomoa. Unaweza ukacheza leo media isije hapa, nani atajua kama wewe umeshinda au? Kwa hiyo mimi nasema ni jambo zuri kuwa karibu Yanga walichokifanya na kuwa karibu na media ni jambo zuri sana na ni jambo la kuiga. Mimi nawapongeza sana.
Kama ungekuwa na jambo moja la kushauri uongozi sasa wa Dr. Mshindi Msolla, ungewashauri kitu gani?
Mimi nasema nawapongeza kwa hili na tubuni jambo lingine zaidi na lingine. Kama Simba wamefanya hivi basi na sisi tufanye hivi. Yaani tunakuwa na mashindano ya maendeleo, sio mashindano ya ujinga ile kwamba hivi na hivi, hapana. Hao wamefanya hivi na sisi tufanye hivi kwa sababu wao wamebuni jambo lao la Super Cup yao na sisi tumefanya jambo letu. Si jambo dogo, hili jambo kubwa. Hebu fikiria media zote leo ziko hapa. Ni jambo ambalo sidhani kama lishawahi kutokea labda zidi mkiitwa na rais au jambo lingine lolote. Tunastahili pongezi Yanga Afrika na hasa viongozi wetu.
Matarajio yako sasa mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara unakwenda kuanza, timu ya Dar es Salaam Young Africa inaongoza ligi, unatarajia nini kwenye mzunguko wa pili?
Natarajia ubingwa na tushaongeza mashine nyingine hiyo tena. Sisi sasa hivi yani tunataka tuchukue ile kombe ile afu twende huko juu tukakutane huko.
Sawa, shukrani.
Unajua kila kitu ukiona kifanya unakichukua wewe tunakichukua wewe mwisho unachoka. Sasa tukaona hebu tulegeze tuachie na wenzetu wachukue. Sasa amekuwa maneno mengi. Sasa ngoja tushike wenyewe sasa watajua wenyewe watakuwa kombe la mwezi.
Asante.
Ramadhani Kampira, mwenyekiti wa Yanga, wachezaji wa zamani wa Yanga, na ni mchezaji wa Yanga wa takriban miaka 10 na nimecheza Yanga mimi tangu niko shule darasa 5, shule ya msingi Tendeni. Lakini wakati huo Yanga iko kivingine. Iko kivingine kwa maana kwamba Yanga ilikuwa na Yanga wakati huo inatawala mabasi 8 pale. Umeelewa? Kwa hiyo sisi wachezaji ambao tulikuwa tunasoma shule tulikuwa tunafuatwa na magari. Na wale ambao wanafanya kazi wako makazini walikuwa wanafuatwa na mabasi tunakuja pale. Hilo la kwanza. Lakini la pili nataka kusema kwamba kwa ujumla wake klabu ya Yanga sasa hivi iko vizuri, lakini sivyo ambavyo kama tunataka tuitarajie. Umeelewa? Kwamba kama mimi ningekuwepo mimi labda mwenyekiti wa Yanga au ningekuwa katibu wa Yanga, ningefanya kama hivi. Kwa mfano, swala la kupokea wachezaji kwenda airport, kundi la wachezaji kuwapokea is wrong. Na tuige kama Madrid wanavyopokea wachezaji au timu nyingine za Ulaya. Nafikiri nyinyi mnafahamu. Mchezaji mpya anapokuja ni mwali. Umeelewa? Mwali ina maana kwamba watu hawaruhusiwi kumuona mpaka watoe nini wale wazalamu wenzangu.
Kuna kifungula mwali, si ndio bwana? Kwa hiyo mchezaji mkubwa ina maana kwamba aitwe pale, jamani, mchezaji huyu namba fulana yake namba 30, umesikia bwana, na itauzwa 10,000 10,000, na sasa hivi klabu ishauza mpaka 30. Kwa hiyo mchezaji mpya yote ni pesa. Sasa sijui kwa nini timu yangu haijaiona hicho kitu, lakini nasema kwamba kwa kupitia hadhara yenu nyinyi, kwa kupitia vyombo vyenu nyinyi, basi nataka hili kitu kieleweke. Mimi nafikiri nimemaliza hapo. Na labda niwashukuru tu viongozi kwa ku create hili jambo, kwa sababu kwanza linawajenga kisaikolojia wachezaji. Umeelewa vizuri? Alafu pili inawajenga wachezaji kwamba kuona kwamba kuna watu wanatuthamini tu. Kweli tuna watu nyuma yetu wanaangalia maendeleo yetu sisi. Maendeleo yetu ni kwamba kama hivyo mnavyofikia kwamba Yanga iko sasa hivi mshindi wa kwanza na mambo mengine.